Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote panapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mchimbo katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Luba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambayo ni Zulula San ameshatoa kwetu, nami kama kawaida naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, kama gisi mnavyoona, tema ya siku ya leo inahusu Ibrahimu anamtoa Isaka kama dhabihu. Ibrahimu anamtoa Isaka kama dhabihu. Tutaenda kuongelea dhabihu hiyo ambayo Ibrahimu alitakiwa kuitoa, ambaye atakuwa ni mtoto wake mwanaye. Kwa nini? Kwa sababu mkiandika kwanza katika mitandao ya kijamii, aidha katika sehemu zingine zote, aidha sijui Wikipedia, aidha Google, mnapoandika kuhusiana na Ibrahimu au kuandika kuhusiana na dhabihu ya Ibrahimu kuhusiana na mwanaye Isaka, kitu cha kwanza ambacho watawaonyesha kwamba huyo mhusika ambaye ni Ibrahimu, watawaonyesha kwamba alikuwa ni mzungu kama kawaida yao, na atakuwa na kisu mkononi, ambapo wakati na chini kuna mtoto ambaye amefungwa kwenye tunaweza tukasema madhabahu. Sasa anataka kushusha kisu ili apate kumchinja. Hilo ndilo jambo ambalo mtaenda kuliona kwamba ni wazungu wote ambao wamewekwa hapo, kwamba historia hiyo kwa mujibu wao ilikuwa ni wazungu ndio wako nyuma ya hayo mambo yote. Na pia hawataishia hapo, wataenda kuwachorea walio, yani tuseme manabii wote, watawachorea mitume wote kwamba wote walikuwa ni wazungu. Ingawa tunajua kwamba ni picha ambazo wenyewe wanabunibuni, lakini kuna ujumbe maalumu ambao wanapenda kuupitisha kwetu sisi watu weusi ili kuamini kwamba huu ndio ukweli ambao uliokuwepo tangu awali. Nami nakumbuka wakati fulani nilipokuwa bado katika hizo takataka za dini, nilipokuwa katika dini hizo, kuna wakati ambapo tulionyeshwa hii filamu ya huyu wanayeita Yesu, na zaidi sana ilikuwa ni mateso ya huyu Yesu, jinsi anavyokufa, sijui anapopigwa, anapelekwa kwenye msalaba, mambo kama hayo. Na tulikuwa katika jengo kubwa ambao watu wengi walishiriki, ilikuwa ni sinema ambao watu wanatazama. Sasa kulikuwemo humo na wale wanaoita sijui mwalimu wa kanisa alikuwa humo, alikuwa karibu. Sasa kipindi ambapo walianza kumpigia misumari huyu wanaita Yesu kwenye filamu hiyo, huyu baba alianza kulia, baba mtu mzima kabisa ambaye ana heshima zake, analia analia, anasema kwamba kwa nini wanatuuia nani mwokozi wetu, mkombozi wetu, hivi ndivyo walivyomtesa kweli kweli. Anaanza kulia machozi kweli kweli. Sasa wakati huo yeye aliamini kwamba huo ndio ukweli ambao upo, na hata hiyo rangi ambayo aliyoiona ikipigwa msumari ni rangi ambayo imeingia katika ufahamu wake hata ndani ya mifupa yake. Sasa wakati huu uje umwambie kwamba kile ulichofikiri kwamba ni ukweli ni uongo, nafikiri labda atakuwa ni matusi ambayo atakuwa ya kwanza kuanza kukutusi, maana kwake yeye aliona kwamba kila alichokiona kwenye filamu ndio ukweli halisi na ndio rangi ambaye mwokozi wake alikuwa naye. Sasa ukija kumwambia kwamba hapana, huu ni uongo, Kristo wa kweli alikuwepo kweli kweli, lakini hakuwa na rangi hiyo, alikuwa ni mweusi, hawezi akakuelewa, hawezi akakukubali, kwa sababu tayari wameshapandikiza mambo hayo ndani mwetu sisi. Na ndio maana mtaona kwamba wanapoongelea kuhusiana na manabii kama jinsi nilivyosema, wataonyesha kwamba walikuwa ni wazungu. Malaika hata wanawachora ni wazungu, na wanaenda mbali zaidi sana hadi kumchora huyu wanaita Mungu, ambaye ni mwanaume ambaye ni mzungu, ambaye ni mzee kabisa, ameshakuwa na ndevu nyeupe, wanamchora kwamba ni yeye, yaani ni lazima awe mzungu. Na ndani ya Biblia zao wenyewe wanasema kwamba Mungu ni roho, lakini hiyo roho kwelikweli wanasubutu kuichora ikiwa na mwili wa baada ya anguko, yaani mwili wa kifo, mwili ambao hautakiwi. Lakini hayo yote ndugu zangu, mnatakiwa kuelewa kwamba ni uongo mtupu, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi, na waliijua wafanye hivyo kwa sababu bila kufanya hivyo wasingeliweza kufanikisha kile walichokitaka. Kitaka kitu gani? Maana lengo lao lilikuwa kumweka mtu mweusi katika utumwa, na ni kupitia hizo dini takataka ambazo walileta wakatufaulu kweli kweli. Maana walikuja kama marafiki nini, lakini baadaye wakageuka kwa sababu sio lengo walilokuwa nalo. Na hadi muda huu na weusi wako pale kila wakati wanaendelea tu katika hizo dini, wakati dini zenyewe wakati zilipokuja hazina lengo nzuri hata kidogo. Musome historia ya dini zote, ziliua, zilichinja, ziliangamiza. Musome historia ya dini zote. Lakini kwa wakati huu tunapowaambia Wanatuona kama sisi ni wapinga Kristo waweza wa mengine. No, sisi si wapinga Kristo. Hapana, sio hivi. Bo, lengo lilikuwa tu ni kuonyesha kwamba wanafanya hivi katika lengo la kumpoteza mtu mweusi asijue asili yake, asijue kwamba huyu wanayeongelea hapa ni patriaki mweusi ambaye anahusiana na historia yake yeye mwenyewe, na hilo ndio lengo tu. Lakini hapa kwa sababu mzaliwa wa pili ambaye ni Zulu Sa tuko naye katika kipindi hiki, mgeni wa hali ya juu. Ndio maana amekuja kutufunulia kila kitu ambacho kilikuwa kimefichwa, na ndio maana tuna ufahamu kwa wakati huu kwa yale ambayo mnayasikia hapa kila wakati. Leo tutaenda kuongelea kuhusiana na Ibrahimu anayemtoa Isaka kama dhabihu. Nafikiri nyote mnajua kwamba ni historia kubwa sana tuliifunzwa tukiwa katika huu ujanja huu ujinga huo, na hadi wakati huu watu walio wengi walio katika hizo dini bado wanaendelea kufunzwa kuhusiana na historia hii ya huyu mwanaume ambaye wataita Ibrahimu aiza Abraham. Mkiangalia katika kitabu cha Mwanzo ndani ya Biblia za kisasa kwenye sura yake ya 22 na mkianza kwenye mstari wa kwanza, watawambia kwamba Mungu Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi, huyu Mungu wa uongo wa Israeli, yeye alimjia, alimtokea, alimjia Abraham, akamjia Abrahamu na akamjaribu Abrahamu, kwa sababu huyu Mungu alimwambia kwamba Abrahamu amtoe mwanaye ambaye mwanaye wa pekee, ili kwamba apate kuona, apate kujua ikiwa kweli kweli Abrahamu anampenda kuliko mwanaye, ndiyo aidha hapana. Hilo ndio lilikuwa ni lengo ndani ya Biblia za kisasa, Mungu kwenda kumjaribu nani? Kumjaribu Abrahamu. Lakini katika mantiki tunaweza tukasema kwamba hiyo haina hata maana yoyote, kwa sababu kikawaida huyu anayeita Mungu ambaye pia watasema kwamba ndiye muumba, hana haja, hawezi ili kujua kwamba mtu ikiwa anampenda haiza hapana. Sio lazima amjaribu mtu kwa sababu yeye ni muumba. Kikawaida yeye anajua kila kitu, hana haja ya kwenda kumjaribu mtu ili afahamu, ajue kwa kweli kwamba huyu jamaa ananipenda kweli kweli kuliko mtoto wake. Kwa hiyo tukisema kwamba alifanya hivyo, ina maana kwamba huyo muumba, huyo Mungu ambaye wataita ni muumba, ana kikomo, yaani hajui mengine ambayo yatatokea hapo baadaye. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo waliolifanya Mungu mwenyewe anamweka akilini mtu wake ya namna gani kuchinja, yaani kumwonyesha kwamba anaweza akachinja, alafu baadaye atakuja kumwambia, sijui atatoa malaika aje kusema kwamba Mungu amejua kweli kweli kwamba unafanya nini, ulikuwa unampenda zaidi kuliko mwanao. Na hapa ndio maana nikasema kwamba kwa wale ambao wana tabia za kuangalia angalia video fupi fupi ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu ambao wanafanya kitu ambacho wanaita prank. Nimeshawahi kusema hili jambo kwa sababu kitendo hichi ambacho wamekitenda hapa, tunaweza tukasema pia ni chanzo kabisa cha hawa wanaofanya hizo prank nao pia kuendelea, kwa sababu tunajua kwamba prank ni uongo. Zile video ambazo wanasema ilikuwa prank, ilikuwa prank ni uongo. Na hili ndio tumeliona hapa hapa tena pia katika haya mafundisho hasa katika hii jaribu ambalo Abrahamu alijaribiwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye aliandaa, akamfunga mwanaye mikono, akachukua kisu ili achinje. Kwa hiyo moja kwa moja Mungu akatuma malaika akasema, oh, okay, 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 sawa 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 sawa. Ilikuwa prank, si ndio? Kwa sababu kikawaida, kwa mujibu wake, haikuwa kwamba kweli kweli Abrahamu amchinje mwanaye kwa mujibu wake. Kwa hiyo yeye alikuwa anapenda kupima tu kuona, na kweli angekataa, ina maana kwamba huyu Mungu angelijua tu kwamba Abrahamu hapendi, yaani anapenda mtoto wake sana kuliko yeye. Sasa huyu Mungu kwa mujibu wao asingeruhusu kwamba Abrahamu amchinje mwanaye. Kwa hiyo ingelikuwa ni prank, na ndio maana ikatokea akasema, hey, acha, stop stop stop, ilikuwa ni prank. Yaani prank kujua kweli kweli kama utafanya hivyo ndio haiza hapa. Kwa hiyo mnajua ni wapi chanzo cha haya mambo yote yanapotokea. Kwa hiyo ndugu zangu, bila kusema mambo mengi kuhusiana na hilo, tayari hapo walio wengi hata wanabiblia wanakubali kwamba Mungu kweli kweli alimjaribu Abrahamu. Na ndivyo ilivyo hata kwa wakati huu, walio wengi wanapoingia katika majaribu, matatizo, wanasema kwamba ni Mungu anayewajaribu. Hilo siwezi nikalipinga kwa sababu ndivyo alivyo Mungu huyo wa hizo dini, anajaribu watu wake, na hilo limethibitika pia hapa.
Lakini tutaenda sisi kuangalia kulingana na ukweli, tutaenda kuangalia kulingana na ukweli ni namna gani hii historia ilivyokuwa. Na mkiangalia vizuri kuhusiana na hili, nimeshawahi kulisema kwamba hili jaribu ambalo lilitendeka sio kwamba ni muumba aliyemjaribu Abrahamu, bali alikuwa ni shetani mudima bobe, roho mbaya, ndiye aliyekuja kumjaribu huyu wanayeita Abrahamu. Na sisi tutaenda kuonyesha, kwa sababu kuna wengine ambao bado hawajasikia kuhusiana na hili. Ndio maana hata kama hujasikia kulingana na hili, ukiwa makini zaidi sana, usikilize vizuri, utakuja kuona hata kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza historia hii, hata roho yako itakwambia kwamba huu ni ukweli halisi na inaeleweka vizuri, inaeleweka vizuri, kwa sababu kuhusiana na hizo takataka ambazo walituonyesha humo ndani ya Biblia za kisasa hazina kweli kweli ukweli ndani mwake. Sasa kitu ambacho tutaenda kuangalia hapa, ingawa kweli kweli tunajua kwamba ni shetani mlima bobe, sisi tulio katika ukweli na kulingana na historia ya kweli jinsi ilivyotendeka, ni shetani mlima bobe aliyemjaribu Sango, unaona, ambaye wataita Abraham. Lakini sisi tutajikita sana tujue kwa nini. Ndani ya Biblia za kisasa watasema kwamba ili ajue kama kweli kweli Abrahamu anampenda, aidha anapenda zaidi sana mwanaye. Sisi hatutaingia katika hizo takataka, sisi tutaenda kuonyesha lengo la kwa nini shetani mlima bobe alienda kumjaribu Sango. Hilo ndio jambo ambalo tutaenda kuliongelea. Ndio maana kipengele cha kwanza, maana mafundisho haya yatakuwa na vipengele mbalimbali. Ndio maana kipengele cha kwanza tutaenda kwanza kuwafunulia kile kilichomsukuma shetani kumjaribu Sango. Kile kilichomsukuma shetani kumjaribu Sango. Hicho ndio kitu ambacho tutaenda kwanza kukiangalia vizuri. Ndio maana tunaenda ndani ya Bibèl: Kalata Mbale, kitabu cha ukweli ambacho hakuna mkanganyiko wala kosa lolote, ndani ya kitabu cha Bebotedi ambacho wataita kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18 kuanzia mstari wa 19 hadi 23. Lakini tunaenda kusoma polepole ili muelewe ni wapi kitu kilichomsukuma shetani mlima bobe kwenda kumjaribu Sango. Inaanza kusema hivi: ikawa Sango alipokuwa na umri wa miaka 100, Mutatedi akamtokea tena. Tunasimama kwanza hapa. Tunaambia kila wakati kwamba Mutatedi ndiye roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Mutatedi watamchukua, watamweka ndani ya Biblia za kisasa, watasema kwamba yeye ni malaika wa Bwana, na kuna mara wanamlinganisha, wanamweka, wanamuita tena yeye ni Mungu, hivyo hivyo. Lakini Mutatedi ni mmoja, yaani ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Sasa anawaambia kwamba alimtokea tena nani? Alimtokea tena Sango. Wanaposema tena, ina maana kwamba kuna wakati mwingine ambapo alimtokea. Sasa hivi amekuja tena kwa mara nyingine, na wakati alipomtokea kwa mara ya kwanza ilikuwa katika lengo fulani, na hivi pia kuna sababu yake kwa nini amekuja tena, na hapa ndipo mafundisho yanaendelea. Ikawa Sango alipokuwa na umri wa miaka 100, Mutatedi akamtokea tena na kumwambia, kuna nukta mbili. Kinye ambaye wataita Sara, aidha Sarai, mke wako hutamwona tena kama mwanamke wa kawaida wa hali inayoonekana. Kuanzia sasa na kuendelea, ataonekana kwa kuzingatiwa kwa haki yake mwenyewe kama matriaki. Matriaki kwa wale wasiojua, yani ni wale wanawake waliotenda mambo ya ajabu kulingana na ukweli, waliotembea kulingana na ukweli hadi mwisho. Na ukweli ni ukweli ambao ni kulingana na neno hili la Luba Tite. Kwa hiyo ataonekana naye pia kama matriaki, na kuna mamatriaki wengine ambao walipita mbele yake. Alafu Mutatedi anaendelea kusema kwenye mstari wa 20, kwa maana nitambariki na roho inayosimamia uzazi na roho inayosimamia utangulizi katika hali inayoonekana, watakupa mwana kupitia yeye. Hapa anamwambia Sango kuhusiana na kile ambacho kitatokea kwa mke wake ambaye ni Kinye. Sasa anamwambia kwamba kweli wewe Sango una umri wa miaka 100, si ndio? Tutaenda kujua na mke wake naye pia wakati huo alikuwa na umri gani. Namwambia kwamba kupitia mke wako kuna roho wawili ambao wako hapo. Wewe unajua kuna roho ambaye ni msimamizi wa uzazi na kuna roho pia ambaye yuko pale kwa ajili ya utangulizi wa hali inayoonekana. Maana yake ni Wakati mwanamke anapozaa ambaye anatembea kulingana na ukweli wa neno la Luba, hapo kuna roho mbili ambazo ziko pale ili kuhakikisha kwamba mtoto anazaliwa salama na mama pia yuko salama. Huyu ni roho anayesimamia uzazi, na kuna roho mwingine ambaye sasa atatanguliza mtoto katika hali hii inayoonekana. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa wakati mtoto anapozaliwa. Sasa Mutatedi atafanya haya mazungumzo na Sango, na ni katika mazungumzo haya ambayo atamwanzisha Sango na kumfunulia mambo ambayo Sango mwenyewe hakuwa anayafahamu, hakuwa hata anayajua. Na ndipo sasa mazungumzo hayo, Shetani Mudima Bobe, roho mbaya, atakuwa na taarifa kuhusiana na hayo mazungumzo, kwa sababu ulimwengu wa kiroho, agizo kula vitu uliruhusu kwamba Shetani Mudima Bobe naye pia apate kusikia haya maneno ambayo Mutatedi atakayomwambia Sango. Sasa kile atakachokisikia wakati wa mazungumzo hayo kati ya Sango na Mutatedi, hichi ndio kitu ambacho kitamsukuma ili kwenda sasa baadaye kumjaribu Sango. Nafikiri sasa hapa mnaanza kuelewa vizuri kwa nini atakuja baadaye sasa ili kwenda kumjaribu Sango. Alafu Mutatedi anaendelea kumwambia kwamba kwa maana nitambariki, kwa maana nitambariki na roho inayosimamia uzazi na roho inayosimamia utangulizi katika hali inayoonekana, watakupa mwana kupitia yeye. Kwa maana nitambariki kama gisi kupitia yeye, kumrazi, nitambariki naye atazaa na kuwa babu, na kuwa babu wa jamii kubwa sana ya watu weusi, wafalme na mashujaa watatoka kwake. Kwa hiyo huu ni unabii, aidha ni ufunuo ambao Mutatedi anamfunulia nani? Anamfunulia Sango. Sango anasikia tayari ana umri wa miaka 100, bado hatujasikia kile ambacho yeye anachokiongea. Anaambiwa kwamba mtoto wako ambaye mke wako atakuzalia, yani atakuwa shujaa, atazaa watoto ambao kati ya hao watoto kutakuja wafalme, kutakuja mashujaa ambao watatoka kupitia huyu mtoto ambaye mtakayezaa wewe na mke wako. Sango anasikiliza kile ambacho Mutatedi anachokumwambia, anasikiliza, hajazungumza chochote. Lakini itafika wakati sasa naye pia anatakiwa aongee. Kisha Sango akasujudu tena na kipaji chake cha uso chini, si mbele ya Mutatedi, naye akaanza kucheka. Huyu ni nani? Ni Sango. Akajisemea katika siri iliyofichika ya ufahamu wake, nini? Ndivyo alivyoanza kusema ndani mwake, nini? Mimi nina umri wa miaka 100 sasa. Je, ninaweza kuwa baba wa mtoto wa kiume kama babu yangu Ndene alipokuwa na umri wa miaka 100 na kupata mtoto wa kiume? Na Kinye ambaye ni mke wake, mwanamke wa miaka 90, anaweza kuzaa mtoto? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kilianza kwanza ndani ya Sango. Sango anawaambia kwamba yeye alikuwa tayari wakati huo ana umri wa miaka 100. Na kikawaida najua kwamba kwa sababu kadiri muda unavyoendelea, kadiri umri nao pia ulivyoanza kupunguzwa. Katika kipindi cha babu yake ambaye ni Ndene, watu walikuwa wakiishi kwa muda wa kutosha, na ilifika wakati ambapo babu yake Ndene alifikisha umri wa miaka 100 na alipata mtoto. Lakini kipindi hicho sasa, kipindi hiki ambacho yeye anaishi, Amutatidi, wewe mwenyewe unajua kwamba wakati huu unapokuwa na umri wa miaka 100 kwa kipindi chetu hiki tayari umezeeka, hauna tena, hauwezi, sio kama kipindi kile cha kina Dubise cha mtu anaweza kafikisha hata umri wa miaka 700 na zaidi. Lakini sisi tumeshakuwa katika kipindi ambapo umeshafikisha 100, umeshakuwa mzee kweli kweli, kongwe. Sasa namna gani Amutatidi, namna gani unaweza ukaniambia kwamba mimi niliye na umri wa miaka 100 na mke wangu mwenyewe umeona miaka 90 anayo sasa hivi, kwamba kutazaliwa mtoto kweli kweli? Mutatedi ano hilo kwake Hakulipenya, akasema no, hilo haliwezekani. Sango akasema ndani mwangu, akasema no, hilo haliwezekani. Na mtaenda kuona namna gani alivyosema ili kuonyesha kweli kweli, akasema no, hilo haliwezekani. Sasa alikuwa anatumainia nini? Mimi unafikiri kweli kweli roho waagizo kula vitu kama vile Mutatidi hata wengine wanaotembea kulingana na ukweli wa neno la lugha, anaweza kaja tu kuongea jambo kwa sababu aongei tu ili adanganye? Ni kitu gani ambacho kilimsumbua Sango wakati huu? Ni nini? Kwa nini hakukubali kirahisi kusema kwamba okay, ni roho waagizo kula vitu ambayo ananiambia na hakuna kisichowezekana kwa neno? Lakini yeye hakuwa hapo zaidi sana, aliangalia tu umri wake gisi ulivyo, lakini hakupenya zaidi sana kulingana na neno linasema namna gani. Kisha Sango akamwambia Mutatidi, mruhusu Senga mruhusu Senga aishi chini ya uangalizi wako wenye nguvu, hilo linanitosha mimi. Maana yake ni nini? Sango alikuwa na mtoto wake wa kwanza ambaye tunajua kwamba kwa jina lake la asili anaitwa Senga. Senga ndiye watachukua na kumweka ndani ya Biblia za kisasa, watasema ni Ishmaeli. Senga ndio mtoto wake wa kwanza, na ndani ya Biblia za kisasa watawaambia kwamba Isaka kwamba alikuwa mwana pekee wa Abrahamu aidha wa Ibrahimu. Huu ni uzushi, huu ni uongo, kwa sababu Isaka si mwana wa kwanza na si mwana pekee wa Ibrahimu. Maana kabla ya Ibrahimu kuzaa Isaka alizaa kwanza Senga, alizaa kwanza Ishmaeli, alafu Isaka akaja baadaye. Kwa hiyo Isaka hakuwa mwana pekee wa Abrahamu Ibrahimu, kama gisi huyu Yehova Yawe Elohim El Shaddai alivyomjia na kumwambia kwamba umtoe huyu mwanao wa pekee, umchukue mwanao Isaka mtoto wako wa pekee ili unitolee kama dhabihu ya kuteketezwa. Huu ni uongo mtupu ambao huyu Mungu anakuja kusema, kwa sababu tunajua Ishmaeli alikuwa tayari ameshazaliwa. Maana unaposema mtoto pekee, ina maana kwamba hauna mtoto mwingine ambao umezaa. Wachukulie kwamba no, hakuzaliwa katika ndoa ambayo iko halali, aidha sio, ni mtoto wa Sango, anabaki mwanaye. Sasa wengine wataenda mbali, watasema kwamba ya ni mtoto wa ahadi. Ikiwa mkisema kwamba Isaka ni mtoto wa ahadi, muelewe pia hata Ishmaeli ni mtoto wa ahadi, ni mtoto wa ahadi kwa sababu kuna ahadi ambayo naye pia alipewa. Muangalie, msome Biblia zenu. Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba wale waliokuja kuandika Biblia ni wajanja tu wa koloni ambao wako pale katika lengo la kumpoteza mtu mweusi. Wako pale na meno ya uchafu yameshakuwa yote yameshahoza sijui na nini na chakula, alafu wanaandika pale, alafu wengine wanavuta hata sigareti, alafu wanatuandikia mambo ya ajabu ajabu na akili zao za wakati nyakati za kati, ambapo wakati huu unaposoma sasa, baada ya kupata huu mwanga ambao umekuja, unajiuliza walikuwa na akili kweli kweli? Haiza hapana. Lakini wakati tulipokuwa huko bado kukubali ukweli huu, hatukuwa tunaona chochote, na ndivyo ilivyo hata kwa wale ambao wako katika kipindi hiki wako humo. Tunaongea hapo wanatuona kama vile hatuko sawa, kama vile tumechanganyikiwa, labda hatuko sawa. Hii ni kawaida, lakini watakapotoka ndio wataona, wataelewa kwamba hey, kumbe tulikuwa mbali zaidi sana. Kwa hiyo Sango yeye akamwambia Mutatidi, mruhusu Senga aishi chini ya uangalizi wako wenye nguvu, hilo linanitosha mimi. Kwa sababu yeye Sango kwake yeye kulingana na umri wake wa miaka 100, mke wake 90, kwake yeye hawezi kuzaa mtoto mwingine, aidha hawezi akazaa tena mtoto. Kwa hiyo anamwambia Mutatidi, bo okay, na kusikia jinsi unavyosema, lakini sikubaliani na hili. Mimi kitu ambacho nakuomba, yule ambaye tayari ameshazaliwa, yule ambaye ni Senga, wewe umweke katika uangalizi wako tu. Hicho ni kitu ambacho kitanifaa mimi, kwa sababu kuhusiana na swala ambalo unaniambia kwamba nitazaa mtoto mwingine, hilo silioni, kwa sababu uzee wangu tayari, haiwezekani. Ama Mutatidi kwake ndio ndicho alichokuwa akiongea. Sasa wakati anapoongea hivyo, Mutatidi ataongea namna gani? Je, Mutatidi atafoka? Je, Mutatidi atampiga? Je, Mutatidi atamwazibu? Atasema wewe hauna adabu, wewe hauna akili, kwa nini mimi ni roho agizo kula vitu naongea hivi, wewe ukubali, kwa nini wewe bla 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 bla. No, hapana. Hapana. Lakini Mutatidi akajibu na kusema kuna nukta mbili. Ndiyo. Anasisitiza kile ambacho amekiongea. Ndiyo, mke wako Kinye atakuzalia mtoto wa kiume, utamuita Yololo, ambaye wataita Isaka. Hapo sasa ndio wanasema hivi Mutatidi yuko serious hivi Mutatidi yuko tu serious kweli kweli kabisa, itatokea ni hivyo, hadi na jina tayari limetoka.
Hii labda iko inaweza ikawa ni kweli. Unaona? Kwa hiyo hivi ndivyo Mutatedi anavyoongoza watu, anavyoongoza walioanzishwa na kuonyesha jinsi wanavyotakiwa kuenenda. Wakati ambapo Mutatedi anaongea na Sango, shetani Mudima Bobe masikio yapo, anasikia, anaona. Shetani Mudima Bobe roho mbaya anaona, anasikia kwamba Sango atapata mtoto mwingine na huyu mtoto ataitwa Yololo. Na nyote usiojua Yololo maana yake ni, yani ni kucheka, yani cheko, kicheko tuseme, kwa sababu mama yake hata yeye pia wakati alipoambiwa hivyo alicheka. Kwa hiyo huyo mtoto ambaye atakuja ni cheko tu, yani kicheko, Yololo. Shetani yuko makini. Okay, Mutatedi ameshamwambia Sango kwamba atapata mtoto mwingine ambaye mtoto atakuwa mtoto wa kiume na huyo mtoto ataitwa kwa jina la Yololo. Okay, yuko makini. Okay, ni nini ambacho kitaendelea tena? Sasa kuna taarifa ambayo Mutatedi ataitoa katika haya maongezi, kama jinsi nilivyosema, atamwambia Sango, na hiyo taarifa ndio shetani Mudima Bobe roho mbaya ndio atakuwa makini nayo, ataichukulia kabisa kwa umakini zaidi sana, na kutokana na hiyo taarifa ndipo atamshawishi Sango baadaye ili kutaka Sango apate kumuua Yololo. Mutatedi anasema hivi: nitaweka agano kutokana na neno la Tete pamoja naye. Pamoja naye nani? Naye huyo mtoto atakayezaliwa. Mbona hapo shetani anasema Sasa ni agano tena, agano ipi tena hii ambayo Mutatedi ataiweka kwa huyu mtoto ambaye atazaliwa ambaye ataitwa Yololo? Msikilize vizuri eh? Shetani anasikia, anajisemeza ndani mwake kwamba hiyo ni agano gani tena? Nitaweka agano kutokana na neno la Tete pamoja naye kwa wakati unaojulikana nasi pamoja na vizazi vyake baada yake katika hali inayoonekana na baada ya washindi, agano la milele katika agizo kuu la vitu. Shetani aliposikia akasema no, ili haliwezekani, haiwezekani. Yaani agano la milele katika agizo kuu la vitu. Huyu Yololo, Yololo ni nani yeye? Hivi ndivyo shetani yuko katika tafakari. Kwa nini yeye apewe kumrasi, apewe hii ahadi ya agano ya kuingia kukaa milele milele katika agizo kuu la vitu? Maana yeye shetani Mudima Bobe hawezi tena kuishi milele na milele, anajua siku moja ataondoka, si ndio? Bali kuna mtoto ambaye atazaliwa. Huyo mtoto ambaye atazaliwa ataitwa kwa jina la Yololo, naye atapewa hilo agano la kuishi katika, yani maisha milele na milele katika agizo kuu la vitu. Ndipo shetani akasema no, hiyo haliwezekani ndani mwake. Kwa nini? Nitaweka agano kutokana na neno la Tete pamoja naye kwa wakati unaojulikana nasi pamoja na vizazi vyake baada yake katika hali inayoonekana na baada ya washindi, agano la milele katika agizo kuu la vitu. Kwa hiyo wanaposema kwamba wakati kwa wakati unaojulikana nasi, yani ni nasi wao, roho za agizo kuu la vitu, ina maana kwamba hata shetani mwenyewe Mudima Bobe hajui wakati huo, yani roho za agizo kuu la vitu ambazo zinajua wakati huo. Nafikiri hapa mko vizuri, mko sambamba na mimi. Ingawa shetani hajui hasa agano hilo, bali anafahamu kwamba ikitokea kwamba chini ya Yololo, maana yake Yololo atazaa na atakuwa na uzao wake. Kwa hiyo yeye akizaa Yololo, huyu Yololo akizaa huyo, yani uzao wake, yani watoto wake wataurisi, aiza watarisi hilo agano ambalo Mutatedi analoliongea. Na shetani Mudima Bobe yeye hawezi kupenda jambo hilo. Sasa ili kwamba agano hilo ambalo Mutatedi alimwambia Sango kuhusiana na mwanaye ambaye ni Yololo ambaye atazaliwa baadaye lisitimie, lisipate kutimia, na kwamba uzao huo wa Yololo baadaye usizaliwe, aidha uzao huo usizaliwe. Ndio maana Ataenda kupiga kwenye chanzo chenyewe, ataenda kupiga kwenye chanzo chenyewe, yaani kuua huyo mtoto huyo atakayezaliwa ambaye ni Yololo. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Kwa hiyo ataenda huko kwenye chanzo chenyewe. Ni kama vile kwa mfano maji, una nywele za kutosha, sasa unajimwagia maji, sasa unapenda maji yanakuja hadi huku, sasa unayafuta hapa, na wakati huku maji bado yangali, yani maji yatashuka. Kwa hiyo anaenda, lazima uende kwenye chanzo chenyewe uhakikishe huku hakuna, ili maji yasije baadaye. Kwa hiyo hapo ndipo shetani Mlima Bobe ataangalia namna gani atakavyofanya ili sasa aende wakati huyu mtoto atakapozaliwa, huyu mtoto afariki, auawe, kwa sababu asipouawa atazaa, na akizaa lazima hili neno ambalo limeongelewa na Mutatidi litatimia, na hapo yeye aweze akafurahia hilo jambo. Ndio maana tunaingia sasa kwenye kipengele cha pili ambacho kinahusu utongozaji na chimbuko la dhabihu kwenye vilima. Yes, yaani utongozaji na chimbuko la dhabihu kwenye vilima, kwa sababu hapa mtaenda kujifunza mambo mengi ndugu zangu kuhusiana na dhabihu za tambiko, gisi wanavyofanya, wanavyoongea. Maana nyote mnaona gisi mambo yalivyo. Hapa tunaongelea kuhusiana na madhabahu, sijui eh? Hapa kwanza ni kuhusiana na dhabihu, kumrazi dhabihu itakuja baadaye. Hapa ni kuhusiana kwanza na dhabihu kwenye vilima, chimbuko lake ni lini, aidha ni nani, na namna utongozaji ulivyotendeka. Sasa tunaenda kwenye kitabu cha Bebutedi, kitabu cha Mwanzo sura yake 23 mstari wa kwanza inaanza kusema hivi. Msikilize sasa. Hapa tayari shetani Mlima Bobe ameshajua kile ambacho kimetendeka na mtoto hapa. Sasa ngine tunavyosoma, mtoto tayari ameshazaliwa, ameshakuwa kijana tuseme. Baada ya matukio haya, ndio maana nikasema kwa sababu tayari Yololo ameshazaliwa, ameshakuwa kijana mdogo. Shetani Mlima Bobe wakati mtoto alipozaliwa na gisi anavyoendelea kukua, aliendelea kuangalia vizuri namna gani huyu mtoto alivyokuwa akienenda. Maana huyu mtoto ambaye ni Yololo katika kipindi hicho pia alikuwa na maarifa mengi sana. Alikuwa mnyenyekevu kwa neno la Luba Tite. Alikuwa na hofu ya heshima inayotokana na Luba. Hilo shetani Mlima Bobe aliliona kutoka kwa Yololo. Sasa baada ya matukio hayo yote yaliyotokea, Mutatidi kumjia kumwambia mtoto kuzaliwa, kukua na ameshakuwa kabisa kijana ambaye ameshakuwa na akili, ndipo sasa shetani Mlima Bobe ataamua kumuua huyu mtoto huyo ili aondoke kabisa katika hali hii inayoonekana. Ndio maana wanawaambia hapa kwamba baada ya matukio hayo, shetani Mlima Bobe roho mbaya alichukua muonekano wa Mutatidi. Nyote mmeshajua Mutatidi, sina haja tena ya kuelezea, mnajua Mutatidi tayari, ambaye pamoja na walinzi wawili walimtokea Sango karibu na miti mikubwa mitakatifu katika mkoa wa Mbenge, yani magharibi wa Wase Mutunga, yani Afrika ya Kati, kuelekea mlima wa miungu, yani roho za agizo kuu la vitu. Wakati Sango akiketi kwenye mlango wa hema lake wakati wa joto la mchana. Kwa hiyo shetani Mlima Bobe hapa mnaambiwa kwamba alichukua mwonekano wa uongo wa Mutatidi, yaani yeye alijifanya kuwa Mutatidi. Yaani Sango alipomuona alifikiri kwamba tayari ni Mutatidi, na hivyo Mutatidi alikuwa bado angali anamtokea tu yeye pamoja na walinzi wawili. Tunaposema walinzi ni roho za agizo kula vitu ambao walimtokea nani Sango, lakini wakaondoka. Ila baada ya hivyo vyote ndipo sasa shetani tena Mlima Bobe naye pia atachukua mwonekano wa Mutatidi ili kuja sasa katika lengo la kumdanganya. Maana nani Sango anampenda Mutatidi, Sango anamheshimu Mutatidi. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Sasa anachukua mwonekano ambao ni wa uongo ili kuja kumdanganya Sango, ili kuja kumtongoza na kumshawishi na kumbadilisha na kumshawishi Sango aende kufanya kile atakachokipenda yeye. Na mwelewe kwamba sio mara ya kwanza ambapo shetani huwa anachukua mwonekano wa Mutatidi ili kuja kujaribu aweza kudanganya watu katika hali hii inayoonekana. Ndio maana tutaenda kupitia kwanza andiko kadhaa ambapo mtaona kwamba shetani sio mara yake ya kwanza kuchukua mwonekano wa Mutatidi kuja kudanganya watu katika hali hii inayoonekana, na zaidi sana nasema kuhusiana na watu weusi. Lakini wakati atakapochukua mwonekano huo wa Mutatidi, Sango yeye hatatambua kwamba huyu ni shetani Mudima Bobe, kwa sababu alikuwa na kosa lake ambalo liko pale lililofanya kwamba yeye asipate kuona, asipate kupenya kile ambacho kipo. Mtaenda kulijua hapo baadaye. Kitabu cha Bebotedi Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 10 inaanza kusema hivi, ili tuende kuonyesha hii tabia ya shetani Mudima Bobe kuchukua mwonekano wa Mutatidi sio mara ya kwanza alifanya hivi, na hivyo amemjia tena. Shetani Mudima Bobero mbaya, baada ya kunakili na kuchukua mwonekano wa udanganyifu wa Mutatidi, alimtokea Pongise ambaye wataita Kaini, na pia kwa ndugu yake Mudiwe ambaye wataita Abeli. Aliwatongoza na kuwashawishi wamtolee dhabihu. Pongise alitoa mazao ya ardhi kama sadaka na yale ya mizabibu aliyopanda. Kwa hiyo hapo tayari mnaona kwamba shetani Mudima Bobe alikuja akachukua tena mwonekano wa Mutatidi, akadanganya Pongise ambaye wataita Kaini, na akadanganya pia Mudiwe ambaye wataita Abeli. Akamwambia kwamba hey, munipatie sadaka, munitolee sadaka. Lakini kwenye mstari wa 12 inasema shetani Mudima Bobero mbaya, chini ya mwonekano wa udanganyifu wa Mutatidi, alitazama vyema toleo la umwagaji damu la Mudiwe. Kwa hiyo alipoona hizo sadaka akafurahia sadaka hiyo ya kumwaga damu ya Mudiwe ambaye wataita Abeli. Maana Abeli ndiye mtu wa kwanza kuua na kuwamwaga damu katika dunia. Yes, maana wengi watafikiri kwamba ni Kaini. No, alikuwa wa kwanza kumwaga damu duniani ni Abeli, kwa sababu aliua mwanakondoo ambaye hana hatia hata kidogo. Huyu mwanakondoo alikuwa akizungumza naye. Wanyama kipindi hicho walikuwa ni familia, kwa sababu wanyama wa awali walipoumbwa wote wanaitwa wabatu, aidha watu, yani ni watu. Wanyama wa zamani walikuwa ni watu, ni watu tu, lakini katika umbo la wanyama, ili mnatakiwa kulielewa vizuri. Kwa hiyo hawa wanyama katika kipindi hicho walikuwa wakizungumza na watu, yani walikuwa kama vile marafiki, mnapiga story. Mledi alituambia kipindi hicho unaweza kukuta hata kwa mfano mnyama fulani anakuja, anapiga, anatulia tu kwenye kiti, alafu wanapiga story, wanapiga story, wanaongea kawaida. Sasa shetani Mudima Bobe akaja kuwadanganya kwa kuchukua mwonekano wa Mutatidi, kwa sababu nao pia wanampenda Mutatidi, na kuenda kuwalazimisha kufanya kitendo ambacho si kizuri. Mnaona ndugu zangu? Bali ndani ya Biblia za kisasa watakuja kuambia kwamba ni Mungu Yehova Elohim El Shaddai aliyekuja akawaambia Kaini na Abeli kwamba wamtolee sadaka yeye Mungu, na Kaini akamtolea sadaka ya mazao ya shamba, bali Abeli akaua mwanakondoo, na alipoua mwanakondoo damu ilimwagika katika dunia. Aliiua mwanakondoo ambaye hakumfanya chochote, hakuwa na tatizo lolote. Mnaona ndugu zangu? Lakini cha kushangaza ni kwamba huyo Mungu huyo akafurahia hiyo sadaka ambayo Abeli aliyoitoa, akaichukia ya Kaini. Ndio maana Kaini naye pia akapandwa na hasira, akasema namna gani huyu mdogo wangu kitendo alichokifanya akieleweki, namna gani auwe amwage damu, alafu tena huyu ambaye ni Mutatidi, kwa sababu wakati huyu yeye alifikiri kwa labda ni Mutatidi, lakini ndani ya Biblia za kisasa ni Mungu. Namna gani Mungu amekubali tena sadaka ambapo mtu amechinja, ameua? Kwa hiyo akaona kwamba ni vema kulipiza kisasi. Bo, haya ni kulingana sasa na ukweli kidogo kuhusiana na kile ambacho kilitendeka. Sitaingia zaidi sana huko. Kwa hiyo ni Mungu tena ndiye aliyekuja kufanya hivyo. Mungu akafurahia sadaka hiyo ya kumwaga damu, kiumbe kinafariki, halafu Mungu ana sijui Abeli akaunguza, harufu buu ikapanda hadi mapua ya Mungu, akasikia akasema, harufu nzuri, akafurahia zaidi sana. Huyo sio mchawi. Ni kama vile mtu ambaye anamzaa mtoto wake tena anamla. Mungu ambaye kikawaida wao wanamuita kwamba ni muumba, ni yeye ndio ameumba kila kitu. Ni kama vile tuseme yeye ndio baba. Sasa namna gani kiumbe kingine, yani mtu mwingine auwe kiumbe kingine, alafu wewe usikie harufu ya hicho kiumbe kwamba unafurahi? Sio uchawi huyo? Huu wewe ni mchawi mmoja kwa moja, ni uchawi.
Lakini watu hawawezi wakaona hivyo wanapokuwa katika hizo dini, hawawezi wakafikiri kama gisi ninavyowaambia hapa, maana watachukulia kwamba wewe umechanganyikiwa huko. Sawa, hilo ni tatizo lenu, mnaweza mkaamua kile ambacho mnapenda, lakini tunawaambia ule ukweli ambao. Kwa hiyo hapa tena yeye Shetani Mudima Bobe alichukua mwonekano tena wa Mutatedi katika lengo la kuja kuwadanganya nani? Kuwadanganya Pongise na Mudiwe. Hapo tumeona tena. Tunaenda sehemu nyingine ndani ya kitabu cha Miango Ewo, yani mambo ya nyakati, Miango Beba, yani kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, siku moja Shetani Mudima Bobe roho mbaya aliinuka zidi ya Tombwane Bila na akamdanganya Tondo ambaye wataita Daudi kwa kuchukua mwonekano wa Mutatedi wakati wa usiku, ulikuwa mwezi kamili. Mnaona? Kwa hiyo tena hapa alichukua tena mwonekano tena wa Mutatedi na akaja kumdanganya tena Tondo ambaye wataita Daudi katika lengo kwamba aende kuhesabu watu wa Tumbwane Bila. Mnaona? Nasoma tena ni Shetani Mudima Bobe alivyofanya, alifanya hicho hicho. Sasa Esombe atatuambia kwa nini haya yote. Esombe sura yake 26 mstari wa 54 inasema, na hii haishangazi kwa kuwa Shetani Mudima Bobe ambaye ni roho mbaya mwenyewe huchukua mwonekano wa roho ya nuru. Kwa hiyo tusishangae kusikia kwamba Shetani Mudima Bobe alichukua mwonekano wa roho wa nuru, kwa sababu hiyo ni tabia yake, anafanya hivyo. Kitabu cha historia iliyosahaulika ya watu wa asili sura yake ya 5 mstari wa 82 inasema, demoni za kidini za daraja la juu zitachukua mwonekano wa taswira iliyobuniwa ya huyo Kristo wa uongo na pia zile za taswira za uongo za viumbe vya nuru. Unaona? Kwa hiyo hapo pia tunajua demon haziwezi zikachukua mwonekano wa roho za agizo kuu la vitu, kwa sababu hazijawahi kuona roho za agizo kuu la vitu, haziwezi kuona roho za agizo kuu la vitu. Sasa watakachokifanya ni nini? Wao watachukua mwonekano, wanaweza wakachukua mwonekano wa hivyo vimasanamu ambavyo mnatengeneza nyinyi, hata kile ambacho mnafikiri kwamba huyu ni Yesu wenu, kama gesi ya Wakristo walio wengi wanaojiita Wakristo wanaamini huyo Yesu wao ambaye yuko kwenye msalaba, huyo mzungu ndiye mwenyewe. Sasa wao wanaweza wakachukua huo mwonekano wa hicho ambacho wewe umekiamini kwamba ndio ukweli. Sasa wataanza kukuonyesha kwamba wao watakuambia kwamba wamekupeleka sijui paradiso wanakupeleka sijui jehanamu, wanaanza kuonyesha mambo ya ajabu ajabu. Ndio maana mtakuja kusikia watu wasema kwamba Yesu alinitokea, alinipeleka fasi fulani, nikaenda kuona mbinguni kuna magorofa, akaenda nani kuzimu, nikaona watu wanalia, wanateswa, wanauawa kwenye moto. Hizo ni demon, na wengine ni mafikra yao tu, lakini demon zina uwezo wa kuchukua muonekano ya kile ambacho mnakiabudu ili kutokea. Ndio maana utakuta wengine wanasema kwamba oh, naona Maria mama wa Yesu alinitokea, kwa sababu ni kitu ambacho tayari umeshaweka ndani ya ufahamu wako, na wao watachukua hiyo taswira na watakuja kudanganya naye. Hicho ndio kitu ambacho wanapenda kuambia hapa. Mnaona? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalitokea. Kitabu cha Bebotedi Mwanzo sura yake ya 23 mstari wa 2 hadi 3 inasema namna gani? Sasa hapa ni Shetani Mudima Bobe alimtokea Sango na kumshawishi akisema, Sango! Na Sango akajibu, mimi hapa. Na Shetani Mudima Bobe roho mbaya akasema, sasa mchukue Yololo mmoja wa wanawako, umtolee loba kama sadaka ya kuteketezwa katika kilima kimojawapo nitakachokuambia. Mnaona? Kwa hiyo kama nilivyowaambia kuhusiana na kipengele cha pili, tunaona kwamba chimbuko ya kutoa dhabihu za kuteketezwa kwenye vilima, yaani chanzo kabisa aliyeleta hizo ni Shetani Mudima Bobe. Mnaona? Kwa hiyo kitendo cha kwenda kutoa dhabihu za kuteketezwa kwenye vilima, tutaenda kugusia nani sehemu mbalimbali, ni Shetani Mudima Bobe ndiye chanzo cha kila kitu. Shetani yeye atamshawishi Ibrahimu ili auwe Isaka katika lengo moja ambalo tuliliona kwamba unabii uliotolewa na Mutatedi kuhusiana na Yololo usipate kutimia. Kwa hiyo shetani yeye hakuwa anamweka Abrahamu katika majaribu, no. Yeye alikuwa pale kwamba Abrahamu aende kumchinja, kumuua Isaka. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Yaani alikuwa serious, alikuwa amejipanga vizuri ili kwamba yani kitu ambacho ataenda kufanya ni kuchinja tu. Sasa kitu gani ambacho kilitokea ili kwamba asipate kuchinja? Maana alikuwa tayari na kisu mkononi.
Ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia namna gani? Wanawaambia kwamba Mungu akatuma malaika. No, sikilizeni kwa makini. Shetani ameshapanga kila kitu, tena atume nini? Hey, loba, sikilizeni kwa makini. Ndio maana kitabu cha Nginya ambayo ni Ezekiel sura ya 6 mstari wa 13, hapa wanaanza kutuonyesha kuhusiana na huu utaratibu wa mambo ambao walikuwa wakifanya kuhusiana na mambo ya madhabihu, matambiko, mambo kama hayo. Anasema nanyi mtajua Mudima Bekokisedi ni nani wakati wafu wao wanapokuwa miongoni mwa sanamu zao, kuzunguka madhabahu zao, juu ya kila kilima kirefu, juu ya vilele vyote vya milima, chini ya kila mti wenye majani mabichi, chini ya kila mwaloni mnene, mahali walipofukiza manukato kwa sanamu zao zote. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni kuonyesha kwamba hata baada ya Sango kitendo cha kutoa dhabihu za kuteketezwa kiliendelea. Kitabu cha Bebotedi Mwanzo sura yake 23 mstari wa 4 hadi 10 nasema, siku iliyofuata Sango aliamka mapema, tayari ameshaambiwa na shetani Mudima Bobe. Alipasua kuni kwa ajili ya dhabihu, akatandika eso, yani punda wake, na kuanza safari kuelekea mahali ambapo shetani Mudima Bobero mbaya alikuwa amemwonyesha. Hapa tunasoma hivi kwa sababu tayari ufunuo tumeshaupewa. Yeye sio kwamba anajua ni shetani Mudima Bobe anamwambia, yeye anajua ni mutatenti. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Alienda na wasaidizi wawili pamoja naye, pamoja na mwanaye Yololo. Kwa hiyo mnaona hapa kwamba yani mnaelewa vizuri namna gani shetani alivyo mwerevu. Mnajua, kwa sababu anamwambia Sango kwamba amtoe Yololo ambaye ni mmoja kati ya wanawake, kwa sababu angelisema kwamba mtoe mwanao wa pekee, tayari Sango angelisema no, mutadidi, kitu gani ambacho unakiongea? Kwa sababu wewe unajua tayari mimi nina Senga ambaye ni Ishmael. Sasa unaweza kusema kwamba mwana wangu wa pekee namna gani? Hapo angejua. Na ndio maana shetani hivyo hivyo ambaye hawezi akabadilisha, lazima aongee kile ambacho kipo. Lakini hicho ndio kitu ambacho ndani ya Biblia za kisasa hawawezi wakapenya. Sasa na wanapoongelea kuhusiana na mwana pekee, hili jambo ni katika lengo la kuanzisha wao huu Ukristo wao, kwa sababu tunajua kwamba ndani ya Biblia za kisasa watawaambia kwamba katika kitabu cha Yohana 3:16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndivyo atakavyowaambia ili kusema kwamba Yesu ndiye mwana pekee wa Mungu. Huu ni ujanja ambao walileta kwa sababu walijua kwamba mzaliwa wa pili yupo. Maana unapoenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza wanakuambia kwamba namna gani wana wa Mungu walipoona binti za watu wamependezwa, wamekuwa wazuri, mambo mengine, wana wa Mungu. Unapoenda katika kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza mstari wa 6 wanakuambia wana wa Mungu walikusanyika na shetani naye akaja karibu, mambo kama haya. Sasa kwa nini wakuja kuwasema kwamba Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu? No. Hao wote ambao walitajwa hapo sio wana wa Mungu, ni wana wa nani? Ni wana wa shetani. Kwa hiyo huu ndio ujanja ambao walipenda ili kwamba watu wasielewe kile ambacho kipo. Na hili ndio andiko la Yohana 3:16 nasema kila wakati ambapo tulikaririshwa hadi mashuleni. Lengo lilikuwa nini? Wanajua kwamba mzaliwa wa pili atakuja ambaye atawatoa katika huu ujinga ambao walituingiza. Unaona? Kwa hiyo walijua, walitambua vizuri. Ndio maana wakaanza kwanza kukazia hapo ili kwamba tusitambue kwamba kuna mzaliwa wa pili. Ndio maana ukiwaambia watu kwamba tuna mzaliwa wa pili, watakwambia mzaliwa wa pili ndio nini tena? Mna haki ya kuuliza mzaliwa wa pili ni nini tena? Ni kweli, kwa sababu walichakachua historia. Siku mbili baadaye aliona mahali hapo kwa mbali. Kisha akawaambia wale wasaidizi wawili, kaeni hapa na punda, mimi na mwanangu tutapanda kule juu kuabudu Luba. Unaona eh? Sango hapa yuko chini ya ushawishi kabisa wa shetani Mudima Bobe. Na hapa tena alikuwa anaongea uongo mtupu, kwa sababu anasema kwamba wao tunaenda kumwabudu Luba. Yeye mwenyewe anajua kwamba ana kitu ambacho anaenda kukifanya, lakini anaongea kwanza hata uongo. Sango alichukua vipande vidogo vya kuni kwa ajili ya zabihu, akatengeneza fungo lao na kumfanya mwanaye Yololo aibebe. Yeye mwenyewe alibeba makaa ya moto ndani ya chetezo na kisu. Kisha wote wawili wakaondoka. Mnaona? Yololo alimwambia baba yake Sango, baba yangu. Akajibu, ndiyo, ninakusikiliza mwanangu. Tuna makaa ya moto na rundo la kuni, Akasema Yololo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa ajili ya mlo? Kwa sababu anajua kwamba tunapoenda kuabudu itachukua muda, inaweza ikatokea na tukajihisi njaa, alafu sasa kila kitu nacho tuna kuni tuna nini. Sasa mwana kondoo ambaye tunaweza tukala baada ya kuabudu yuko wapi? Hichi ndio kitu ambacho anamuuliza. Sango akajibu, mwanangu Mutateji anaweza mwenyewe kufanya kupata mwana kondoo. Waliendelea na safari yao pamoja. Kipengele cha tatu, ufunuo kuhusu madhabahu. Sikilizeni kwa makini, ufunuo kuhusu madhabahu. Walipofika mahali ambapo shetani Mudima Bobero mbaya alikuwa amemwonyesha Sango, akajenga madhabahu kwa mawe ambayo alikuwa amepata hapo na kupanga zile mbao, zile kuni juu yake. Kwa hiyo Sango alifika sehemu hiyo ambayo shetani Mudima Bobe alimwonyesha, alikuta kuna mawe, akatengeneza, akatengeneza, akajenga madhabahu. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo dhana ya madhabahu, nyinyi mnaojiita kwamba mnakuja kwenye madhabahu, sikilizeni kwa makini mjue madhabahu ni kitu gani. Mnafikiri kwamba madhabahu ni kama jinsi mnavyofikiria. Sikilizeni kwa makini. Yaani dhana ya madhabahu ilikuwepo kabla hata ya Sango. Sango hajakuwepo, dhana ya dhabahu ya madhabahu ilikuwepo, na ni shetani Mudima Bobe mwenyewe ndiye mwanzilishi wa madhabahu ili kuwadanganya watu katika hali inayoonekana. Ili mnatakiwa kulielewa vizuri. Nyinyi mnaosema kwamba sijui kwenye madhabahu, piteni, hauwezi ukapita kwenye madhabahu bila kuweka. Sikilizeni kwa makini na mambo ya madhabahu sio swala ambalo lipo kulingana na gisi mnavyofikiri nyinyi, kwa sababu muelewe kwamba kuna aina mbalimbali za madhabahu na kuna umbo mbalimbali kulingana na roho za kichawi wanajenga madhabahu ya namna hii, kulingana na roho fulani wanajenga madhabahu ya namna hii. Mnasikia? Ni kuhusiana na roho za kichawi ambazo wanazijengea sasa madhabahu kulingana na gisi zilivyo hizo demon. Kwa sababu kuna madhabahu ambayo yaliwekwa kwa ajili ya ibada ambao watu wataabudu kwa ajili ya baadhi ya roho za kichawi. Tunaweza kuona hayo katika kitabu cha Waamuzi, yani kitabu cha Mukaisedi Waamuzi sura yake ya 11 mstari wa 23 ndani ya Biblia Kalata ambayo inasema, usiku huo Mutateji alimwamuru Koma, Koma ndiye watakayeita Gideoni ndani ya Biblia za kisasa. Alimwamuru Koma, bomoa madhabahu ya nyungu. Nyungu ndiye watakayeita Baali, ambayo kijiji iko nayo, yani kijiji hicho kilikuwa na hayo madhabahu, na ukate nguzo takatifu iliyosimama karibu nayo. Kwa hiyo Koma aliambiwa na Mutateji aende kubomoa madhabahu ambayo alikuwa pale katika lengo la kumwabudu huyu wanaiita nyungu ambaye ni Baali. Kwa hiyo walikuwa wamejenga pale na kumtolea dhabihu za kila aina hiyo demon ambayo ni Baali ambaye ni nyungu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ni Kinye Ewo sura yake 15 mstari wa kwanza inasema, wakati huo Mutopeda Mudi, yani nabii, aliwasili kutoka Soma hadi Bolongi, yani Beteli, kwa neno la Loba. Wakati Kolisebato, yani Yeroboamu, alisimama kwenye madhabahu kufukiza manukato kwa heshima ya demon. Nasikia? Sasa madhabahu kwa wakati huu yamechukua umbo lingine, yamechukua muonekano mwingine madhabahu, kwa sababu kwa wakati huu mtayaona katika hayo makanisa ya uongo. Ile sehemu ambapo mnaona huyu anayeita mchungaji wa uongo, aza nabii wa uongo, yuko mbele anakaa, kuna sijui naweza kusema anaweka dawati lake pale, sehemu ambapo anaweka vitabu vyake nini kila kitu, ile sehemu ambapo yani ambayo inainuka kidogo kuliko wale watu ambao kule. Hayo ni madhabahu ambayo yamechukua sasa umbo lingine sasa kwa wakati huu. Msikilize vizuri. Hata katika kanisa mbalimbali, hata za Katoliki nazo pia wana madhabahu. Kila wana madhabahu, kwa sababu kuna madhabahu yana aina zake mbalimbali. Hayo ndio madhabahu kwa wakati huu sasa ndio mnayoona ndani ya hayo makanisa yanayoitwa hayo makanisa ya uongo. Na hayo madhabahu ambayo wameyajenga hayo madhabahu ni kwa ajili ya demon mitele.
Ni kwa ajili ya huyu wanayeita Yesu, demon ambaye iko nyuma ya jina hilo ambayo ni Mitele, ndio wanayowekea hiyo madhabahu ambayo mnaiona. Aidha, na sio tu Mitele na Yahweh, kwa sababu ni demon zingine ambazo ziko mbalimbali, Yahweh, Elohim, El Shaddai nayo pia iko humu. Kwa hiyo madhabahu yanaweza yakawa kwa mfano hata kibanda, aidha jiwe, pia linaweza kuchukuliwa kama sehemu ya kuiji tuseme. Yaani watu wanaenda wanazunguka, kwa mfano pembeni wanazunguka hicho kitu. Hayo yote ni madhabahu, ni sehemu za kutoa dhabihu kwa demon, bila wengine walio wengi kuelewa na kujua. Kitabu cha Nginya kama kitu tulivyosoma sura yake ya 6 mstari wa 13 nasema, nanyi mtajua Mudima Bekokisedi ni nani wakati wafu wao wanapokuwa miongoni mwa sanamu zao, kuzunguka madhabahu zao, juu ya kila kilima kirefu, juu ya vilele vyote vya milima, chini ya kila mti wenye majani mabichi, chini ya kila mwaloni mnene, mahali palipofukiza manukato kwa sanamu zote. Nginya Ezekieli sura yake ya 8 mstari wa 16 inasema, Mutatedi akanileta katika ua wa ndani, na tazama, penye ingilio la hekalu, kati ya ukumbi na madhabahu, palikuwa na watu 25 waliokuwa wameipa mgongo hekalu na nyuso zao zikielekea upande wa mashariki, na wakasujudu mashariki mbele ya jua. Nginya sura yake ya 9 mstari wa 1 hadi 2. Ndipo Mudima Bekokisedi akatokea na kupaza sauti kwa sauti kuu, sogeheni ninyi ambao pia mnapaswa kuliadhibu jiji hili. Kila roho ilibeba kiroho chombo chake cha uharibifu mkononi mwake. Na tazama, roho 6 za adhabu kutoka kwa kikosi kikiongozwa na Mudima Bekokisedi zilifika kiroho kwa njia ya lango la juu kutoka upande wa kaskazini, wote wakiwa wamebeba kiroho chombo chao cha maangamizi mkononi mwao. Kulikuwa na katikati yao mtu wa jamii yetu nyeusi aliyevaa kitani. Alikuwa amevaa kitani na amebeba mfuko wa kuandikia katika mshipi wake. Roho hizo zilikuja kujiweka karibu na madhabahu ya shaba. Madhabahu ya shaba. Kama jinsi nilivyosema, kulikuwa aina mbalimbali za madhabahu. Wengine walitumia mawe, wengine watatumia madhabahu sasa ya shaba. Hapa sasa, kwa sababu taifa hapa wakati huu liliingia katika kuabudu demon, yani sio tena kwa uficho, hapana. Walikuwa na uwezo hata wakati huo wa kuita demon, na demon zinatokea kiroho, hapana kimwili, kwa sababu demon hazina miili. Ndio maana madhabahu yao yalikuwa ni madhabahu ya shaba, yani kuonyesha level ya kichawi ambao wameingia ndani mwake. Kipengele cha 4 sasa, nani alimfunulia Sango kujenga madhabahu? Ni nani aliyemfunulia Sango kwamba hivi ndivyo anavyotakiwa kujenga madhabahu? Kwa sababu ikiwa Sango alifanikiwa kujenga madhabahu, maana yake aliwahi kuona namna gani wanajenga madhabahu, naye anafanya kama jinsi alivyoona, si ndio? Ndio maana kipengele cha 4 ni nani aliyemfunulia Sango kujenga madhabahu? Kitabu cha Mwanzo sura yake 12 mstari wa kwanza ndani ya Biblia Kalata Mbali inasema, miaka mingi baada ya matukio hayo ilitokea kwamba Mutatedi alimtokea mtu mweusi anayejulikana kwa jina la Sango na kumwambia, kuna nukta mbili, ondoka Wasejedu, Afrika Mashariki, mahali pako ulikozaliwa na nyumba ya baba yako, mahali hapa palipokuwa na masanamu na waabudu miungu ya uongo kama vile baba yako. Simama hapa. Maana yake Sango alikuwa akiona kila wakati, kwa sababu baba yake alikuwa mwabudu sanamu, baba yake alikuwa mwabudu miungu ya uongo, alikuwa na sanamu, na yeye Sango aliishi maisha hayo pamoja na baba yake. Alikuwa akiona baba yake akifanya hivyo, kwa sababu baba yake alikuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo alikuwa akijenga madhabahu, naye Sango alikuwa akiona ni namna gani baba anavyofanya. Kwa hiyo ndio maana naye pia akaenda akatengeneza akajenga madhabahu, kwa sababu aliyaona kutoka kwa baba yake ambaye alikuwa mwabudu sanamu. Kitabu cha Bebotedi ambacho ni Mwanzo sura yake ya 23 mstari wa 11 hadi 21 inasema, kisha ghafla akamshika Yololo mwanaye mwenyewe, na Yololo akashangaa na kusema, baba yangu, baba yangu, kwa nini unanishika namna hii? Unaniogopesha. Kwa hiyo anapouliza kwa nini unanishika namna hii, kwa sababu baba yake alikuwa na tabia ya kumshika kama mwanaye, lakini kwa namna hiyo aliyomshika hajawahi kumshika namna hiyo hadi akapata woga, ndio akamwambia baba, mimi imetokea wapi? Imeanzia wapi? Sango akamwambia, mwanangu, Mutatedi Alinitokea na kuniambia nikutoe dhabihu kwa Loba. Mutatedi alikutokea akakuambia kwamba unitoe mimi Yololo kama dhabihu kwa Loba. Sikiliza sasa Yololo atakachokisema. Yololo alijibu akitetemeka kwa hofu. Ya, ameshashikwa, ameshakabwa na baba yake. Hapana baba yangu, Loba hawezi kuruhusu jambo kama hilo kwa mtu. Hapa ndipo mnaona hekima, maarifa ya mtoto ambaye amefunzwa. Yololo alikuwa bado mdogo, lakini alikuwa anajua sheria ya kile ambacho kimekatazwa na kile ambacho kinaruhusiwa. Kwa hiyo ikiwa Mutatedi, wewe baba Sango, unasema kwamba alikutokea akakwambia kwamba mimi umtolee Loba, mimi niwe sada, mimi nakwambia hata huongee namna gani, siwezi kukubaliana na hilo, kwa sababu Loba hawezi kuruhusu jambo hilo kwa mtu yeyote. Hata kama unaniambia kwamba siwezi kukubali hata kidogo. Kwa hiyo hapa mnaona maarifa na namna alivyo, kwa sababu yeye Yololo alijua maandiko, anajua kwamba kuna kaka zake wengine zamani huko wakina Pongize, nao pia shetani mlima Bobe alichukua tena mwonekano wa Mutatedi akadanganya hao. Tumeonyesha namna gani shetani alivyofanya kwa kipindi hicho cha zamani. Yololo naye pia anajua hilo, na Loba hana haja ya hizo tambiko, hana haja ya hayo mambo yote. Ndio maana kwake yeye akapenya moja kwa moja kwanza, no, huyu ni shetani mlima Bobe, hawezi kuwa mwingine. Lakini Sango hakumsikiliza kwa sababu alikuwa chini ya ushawishi wa shetani mlima Bobe, roho mbaya. Sango akamfumba kinywa, akamfunga, akamlaza juu ya madhabahu, juu ya vile vipande vya kuni. Kisha akanyoosha mkono wake na kuchukua kisu ili amuue mwanaye. Kipengele cha tano, kuingilia kati kwa Mutatedi. Kwa hiyo Yololo aliposema kwamba Loba hawezi kuruhusu, haruhusu jambo hilo kwa mtu yeyote, maneno hayo ambayo alitumia moja kwa moja anaenda kufungua tundu fulani, yaani alishika mawimbi ya Mutatedi, na kutokana na hilo Mutatedi sasa ataingilia kati, kwa sababu shetani mlima Bobe alitaka kwamba maneno ya Mutatedi yasipate kutimia, lakini Yololo akajua, akasema no, lazima yatimie, kwa sababu hawezi akajipinga Mutatedi. Mutatedi anasema hivi, tena inakuwa hivi, tena yeye anakuja kuambia kwamba uniue, naye amesema kwamba mimi nitazaa watoto na mambo mengine, na watoto watakuja watapata ahadi iko, tena anakuja tena kujipinga kwamba huu haiwezekani. No, hilo haliwezi likapita. Ndio maana kipengele cha tano ni kuingilia kati kwa Mutatedi. Lakini wakati ule ule roho halisi akamtokea Sango, akamwita Sango, Sango. Ndiyo, alijibu Sango, ninakusikiliza. Kwa hiyo hapo ndipo Mutatedi sasa roho halisi akamtokea hapo wakati alipokuwa mkono hivi, na wakati Mutatedi anapotokea hawezi akatikisika tena, kwa sababu tayari ni kama vile ameganda. Hapo hivi shetani mwenyewe anaweza akasukuma kwamba labda ashushe sasa amalize, hawezi akatikisika hata kidogo. Mutatedi akamwamuru, usimwekee mtoto mikono wala usimzuru, kwa sababu umedanganywa na shetani mlima Bobe roho mbaya, na mwanao Yololo amepenya kiundani jambo hilo. Kwa hiyo yani Yololo alipenya kwamba ni shetani mlima Bobe aliye nyuma katika jambo hilo, alimsukuma baba yake Sango. Yololo alitambua namna gani maandiko yanavyosema, maana wengine walipitia hapo, walidanganywa na shetani mlima Bobe baada ya shetani mlima Bobe kuchukua mwonekano wa Mutatedi. Wakati huo huo Sango aliachiliwa kutoka kwa ushawishi wa shetani na akalia kwa uchungu. Baada ya kutolewa ushawishi wa shetani mlima Bobe na Mutatedi, akalia kwa uchungu kwa sababu ya kile alichotaka kumfanyia mwanaye na kwa sababu alidanganywa bila kukusudia, kwa sababu ya mlango wa kuingia wa mitala. Hili ndio jambo ambalo lilimfanya shetani mlima Bobe amweze, kwa sababu alikuwa na mlango, alikuwa na mitala na ni chukizo. Sango alijiunga na wasaidizi wake wawili pamoja na mwanaye Yololo, walianza safari na kwenda Dipondiba Samba, yani Besheba, ambako Sango alikaa. Kwa hiyo ndugu zangu, ilikuwa kuonyesha tu ni nini ilikuwa ni lengo kabisa la shetani mlima Bobe ili kuja kumjaribu nani Sango. Lengo lilikuwa kwamba Sango apate kumuua mtoto wake ambaye ni Yololo, hakuwa lengo lingine, hapana, ili kwamba unabii ambao Mutatedi aliutoa usipate kutimia, yaani afariki kabisa huyu mtoto. Yes. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, adui yupo anatutazama, Ndio maana tunatakiwa kunyenyekea chini ya neno lake Loba Tete, tumpinge shetani kabisa, kumpinga sio kumpiga, huwezi ukapiga shetani namna hii, lakini tumpinge shetani adui ambaye ni adui, naye pia atakimbia mbali nasi. Loba anaendelea kujitukuza.